Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na mzee wa kunyosha hapa, shabiki wa Young Africans. Naungana naye hapa kwenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kandanda, likiwemo hili la adhabu ambayo amepewa golikipa wa Young Africans Djigui Diarra, ambapo kulingana na makosa ambayo yaliweza kufanywa na yeye mchezaji huyu kule jijini Dodoma, hatimaye bodi ya ligi imeweza kutamka adhabu ambazo Djigui Diarra ameweza kupewa, ikiwemo kulipa faini ya shilingi milioni 4, lakini vile vile kutokucheza michezo takribani mitatu. Naungana naye hapa mzee wa kunyosha kuangazia juu ya hili kwa unagaubaga na kwa undani zaidi. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanakwenda bwana?
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Bwana, tuanzie kwenye adhabu ambazo wamepewa Djigui Diarra. Kapewa adhabu ya kwanza kutokucheza michezo mitatu, lakini adhabu ya pili ni kulipa faini ya shilingi milioni 4. Swali hili bwana, umelipokeaje na unalizungumzia vipi?
Kama unakumbuka awali nilishasema kabisa Djigui Diarra kwanza kabla hata bodi ya ligi na kamati yake ya masaa 72 haijatoa adhabu, kwanza uongozi wa Yanga ilitakiwa umpe adhabu mchezaji, yani ilitakiwa manake lazima aidha kama ni kumuonya au manake kumkata hata katika mshahara au yani ilitakiwa yani manake itoe adhabu ya aina yoyote kuhusiana na mchezaji, kwa sababu tukio ambalo alikuwa amelifanya sio la kiungwana na sio la kimichezo, ni tukio ambalo ni baya, ni tukio ambalo manake linasikitisha mpira wetu wa Tanzania. Afu ukizingatia yeye ni professional. Professional inafika hatua mpira umeisha, unataka kuanzisha ugomvi, unatoka hapo unatukana mashabiki kwa kuonyeshea alama ya yani manake ya dole la kati. Yani unajua hiyo ni adhabu yake. Kwanza mimi naona ilistahili manake adhabu kuwa kubwa sana.
Ibidi apate adhabu kubwa.
Ya, hiyo ni adhabu ndogo sana ambayo alikuwa amepewa na bodi ya ligi. Ilistahili apate adhabu kubwa sana kwa sababu ni kitendo ambacho tunaona kabisa ni kitendo ambacho kibaya, na katika michezo manake hata katika kikanuni ni huwa manake akitakiwi, kwa sababu michezo siku zote wachezaji, sijui viongozi, benchi la ufundi huwa mara nyingi manake kitu cha kwanza manake nidhamu ndio huwa manake inawekwa mbele. Ukienda tofauti na hapo, basi ni lazima lungu kubwa linakukuta. Ipo hivyo manake michezo hata duniani huko tunaona ambao kama ikitokea issue kama hivi ya ubaguzi wa rangi ya nini na nini, unaona jinsi ambavyo FIFA inavyokuwa manake wanapokuwa wakali. Kwa hiyo mimi naona kabisa adhabu aliopewa haistahiki na kosa ambalo alilofanya.
Kwa hiyo unashauri angepewa adhabu kali zaidi kuliko hiki ambacho adhabu ambazo zimeweza kutolewa.
Adhabu huwa inatakiwa manake adhabu kali ili manake inakuwa fundisho.
Kama zipi adhabu kali ambazo ulitamani?
Unamfungia tu, yani hata kama ni mechi 5, 6, 7, hata mechi 10, hata mwezi unamfungia. Si unaona kwa mfano kama manake kitendo ambacho manake alichofanyaga kipindi kile Nyoni, unakumbuka adhabu ambayo manake aliyoipata. Ile ambayo manake kumfanyia mwenzie manake kitendo ambacho cha udhalilishaji. Unakumbuka adhabu ambayo alipata. Inatakiwa manake ile inakuwa ni fundisho kwa wachezaji wengine ili manake isiweze kujirudia, kwa sababu mpira manake unazungumzwa siku zote ni fair play. Sasa fair play kama wewe hauna, ina maana wewe sio mtu wa mpira.
Na watu wanahoji lile la uwanjani linaweza labda likawa tempa ya yeye kuweza kuruhusu goli, lakini swala la nje ya uwanja lile wakati wanaondoka pale la kunyoshea vidole kuelekeza kwa waandishi ndio linaloumiza zaidi. Sasa je, kile kitu kilichojitokeza mara yeye baada ya kumalizika kwa mchezo na ananyosha kidole, maana yake ni nini? Ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza. Na katika kosa hili tumeona amepigwa faini ya milioni 2 katika hizi milioni 4 alizopigwa. Katika hili unazungumziaje swala yeye la kuweza pengine tempa ya uwanjani imeshamalizika, anaondoka bado ananyosha kidole?
Hilo ndo kosa kubwa ambalo mimi nazungumzia manake kwa nini adhabu hii manake ni ndogo, naiona ndogo kwa sababu kosa alilofanya manake ni kubwa. Kwanza kuwadhalilisha watu, unapoonyesha manake alama ya kidole cha kati manake ni kwa sisi kwa huko Afrika manake ni bonge la tusi kubwa sana. Umeona sisi tunaojua manake ni
Hata sio Afrika tu, nakumbuka kuna wakati msafara kama sijakosea wa Donald Trump akiwa kwenye moja ya nchi huko akiwa ziarani, kuna raia mmoja alimnyosha kidole na alionekana na akafuatiliwa na akachukuliwa hukumu kutokana na ile kosa ambalo alilifanya. Na sio hapa, sio Afrika tu, ni kote duniani.
Ya, ni kosa ambalo manake ni kubwa. Kwa mimi hapo ninavyoona manake bado manake Yanga wenyewe nao wana nafasi ambayo ya kumwadhibu mchezaji, kwa sababu wasichukulie tu bodi ya ligi ndio kama hivyo imempa Adhabu nyepesi, lakini Yanga nao wenyewe wanastahili kabisa kumpa adhabu mchezaji wao, kwa sababu kwanza moja, kwanza angalia mechi tatu ambazo manake anazikosa. Hiyo manake ni tayari manake anaikosi timu ambayo manake ni kwa kitu ambacho cha kipuuzi ambacho hakina maana aina yoyote, kwa sababu kulikuwa hakuna ulazima wa yeye kufanya kitu kama kile. Umetoa sare, hujafungwa, umeshaona, unaenda manake unapaniki. Ina maana ya Yanga manake ndio unatuaminisha kuwa wewe ndio Yanga manake kuliko wote manake. Yaani yeye ndio Yanga kuliko kweli yani. Si ushaona? Kwa hiyo pale manake alikosti timu Yanga inatakana wampe adhabu, kama kumlima mshahara wamlime mshahara. Inatakiwa hawa wachezaji kuna muda mwingine inatakiwa manake tubadilike, yani viongozi wetu wabadilike. Vinginevyo manake mtu anafanya tu makosa tu ya ajabu ajabu, anajua nitafungiwa, faini nitalipiwa, maana faini hawalipi wenyewe hawa. Umeona? Unaweza ukakuta hapo ni watu akajichanga changa wanamlipia. Ushaelewa? Sasa hii hapa hii ndio tunawafanya wachezaji wetu wanazidi manake kuwa manake yani manake na hivi vitendo vya uovu. Unaona kwa mfano kama vile manake Baka tayari alishaikosti Yanga. Kafungiwa mechi tano. Umeshaona? Mechi tano hizo yeye hajacheza tayari manake unailostisha timu yako. Sasa ni kwa nini yani manake? Wewe fikiria tu manake sio majeruhi wala nini, uchezi. Hiyo ni losi kubwa sana, ndio maana vilabu vya wenzetu huko. Bwana wewe umefanya hivi na hivi na hivi, sisi tunakulima kwenye mshahara. Ukishafanya hivyo hawawezi mtu kufanya manake ujinga. Anajua manake nikifanya ujinga, bwana umefanya ujinga huu hapa huu. Mshahara wako 10%, 20% tunalamba. Mtu anakuwa hawezi manake kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona Diarra manake alifanya kitu ambacho sio cha kimichezo na kitu cha kitoto kwa kifupi.
Tumeshuhudia klabu ya Simba mara kadhaa kwa wachezaji ambao wanaonekana kutokuwa na utovu wa nidhamu mzuri, kutokuwa na utovu wa nidhamu, wanapewa adhabu ndani kwa ndani. Tumelishuhudia hiyo kwa alipokuwa wakati ule wa Bernard Morrison, lakini vile vile hivi sasa tunasikia kwa Jonathan Sowah. Mambo kama haya yanajitokeza kwa klabu ya Simba. Vipi Young Africans kwa upande wa klabu ya Young Africans, je, inaweza ikatoa adhabu kimya kimya kwa mchezaji na kumnyosha ndani kwa ndani?
Yanga huwa inatoa adhabu hata kama nakumbuka kipindi cha nyuma alikuwa Dickson ya Mbundo, alikuwa na wenzake nani sijui shasahau, lakini mchezaji ambao kinara alikuwa anaongoza manake alikuwa Dickson ya Mbundo, na aliweza manake kupewa adhabu na klabu. Vitu kama hivyo huwa vinatokea. Sasa tunaangalia kwa huyu Diarra. Unajua na hivi vilabu huwa nao vinaangaliaga manake unampa adhabu mchezaji gani? Sasa unaona? Sasa Diarra yeye kwa sababu manake ana kaufalume chake pale kakiwekea kidogo, kwa hiyo viongozi wanaweza kutaka kama vile kumlinda fulani, lakini sio wanamlinda, wanamharibu kwa sababu hawamjengi. Leo anacheza Yanga, kesho ataenda kucheza sehemu nyingine huko. Akifanya vitu kama hivyo anaweza kukutana manake na vitu ambavyo vibaya zaidi. Bora manake kumnyoosha mchezaji manake aidha ni kumpa onyo au aidha manake kupewa adhabu ndani ya klabu, ili manake mchezaji mwingine akiona mwenzie kapewa adhabu hawezi kufanya ujinga kama ule, maana ule ni ujinga, kwa sababu ule manake unaikosti timu tayari usharuhusu goli. Wewe hata mwamuzi manake ukimpiga manake goli lile haliwezi kubadilika. Ukiwatukana watu hayawezi kubadili matokeo, huwezi kubadilisha wewe. Unakuwa na hasira kama hizo za nini sasa? Unaikosti timu, unaharibu manake malengo ya timu. Kufungiwa mechi hizi tatu hizi ni mechi nyingi sana, na hata yani ingewezekana hata mechi tano angefungiwa ni sawa, kwa sababu kafanya kitu ambacho cha ovyo.
Hebu rudia tena kwanza, ulitaka
Hata angefungiwa mechi tano ilikuwa ni sawa tu.
mechi tano,
Yani alitakiwa manake apate adhabu kali, iwe fundisho kwa timu nani, kwa wachezaji wengine. Umeona? Hizi mechi tatu si
lakini Diarra ni mchezaji wenu wa timu yenu bwana.
ni kweli mimi siku zote unadhani wewe unanielewa. Mimi huwa manake huwa sipendagi kupinda pinda hivi. Mimi huwa kunyoosha, kunyoosha na nyoosha. Umeshaelewa? Kwa sababu mimi siwezi kumtetea kwa sababu yule ni mchezaji wetu. Kafanya kitu ambacho sio cha kimichezo. Kwa hiyo kama kafanya kitu sio cha kimichezo mimi siwezi kumkingia kifua. Umeshaona? Ni lazima manake apate zile adhabu manake ambazo zinazostahiki. Kwanza zile adhabu ambazo za mechi tano tano zile mimi ndio niliona zile ni sawa kabisa, kwa sababu mchezaji manake anakuwa na discipline, hawezi kufanya vitu ambavyo vya kijinga. Anajua manake nikifanya hivi mechi tano, mechi tano manake kama manake una uhakika na kiwango chako, unaweza kushangaa mtu kachukua namba yako kabisa. Umeshaona? Kwa hiyo yani adhabu iongezeke. Alafu hii adhabu ya hela ya kuweka si milioni 4 si milioni 5 si hizi wanalipa. Fanya hata milioni 50. Unaelewa? Hawezi mtu kufanya ujinga. Sasa milioni 5 hizi, hata hizi wanazotoa hizi si milioni 10 si hizi za vilabu sijui yani wanawapa adhabu za wekeni mzigo, maana hela si wanayo, ndio maana wanafanya upuuzi. Mnaweka hizi adhabu ndogo ndogo hizi, ndio maana maana yake watu wanarudia makosa kila siku.
Kinakuwa kama ni kama sehemu tu ya fedha zao kupoza machungu hivi.
Sasa yani yeye maana yake ukimwambia maana yake Diarra yule pale milioni 4 atoi mfukoni mwake yule. Yule hata atamchangia ile milioni 4 pale anaenda analipa. Umeona? Lakini pale unamlemaza mchezaji, mpige milioni 50 uone kama kuna mtu atachanga.
Apigwe milioni?
Mbona nani jamani, FIFA mbona wako vizuri tu. Wewe adhabu za FIFA si umeona? Ukipigwa adhabu kweli. Simba si alipigwa adhabu milioni ngapi?
Ilikuwa milioni 100 na pointi zile.
100. Yeah. Umeona haya adhabu eh? Hizo ndo adhabu ambazo zinatakiwa. Fanya tena ujinga. Milioni 100 mchezaji upate kwa hapa ndani.
Bwana, tuangalizie na wenyewe Simba amepigwa milioni 10 mashabiki wao kurusha chupa uwanjani.
Si ndio yale yale tunaongelea. Ndio adhabu ambazo manake hizi mtu wanalipa tu, wanachangishana tu mashabiki wanazilipa. Kesho tena wanarusha chupa. TFF wanatakiwa waangalie upya, ni bodi ya ligi angalie upya hizi adhabu. Tia adhabu msumari. Yaani kiasi kwamba manake mtu hawezi, manake akina nani, manake tia hata milioni 300 huko. Umeona? Yaani kiasi kwamba manake mtu akitaka kufanya kosa anajiuliza mara mbili mara tatu. Je, hii adhabu hii itakuwaje? Nitalipa kweli? Lakini hizi milioni 10 hizi ndio maana wanarudia, ndio maana wanavunja mageti, ndio maana waingii vyumbani. Ushaelewa? Kwa sababu ni adhabu ndogo. Lakini ingekuwa adhabu manake kubwa, usingeona huu ujinga ujinga ambao unafanyika.
Wanavunja?
Wanavunja mageti, wanaingia milango ambayo sio rasmi, ambao manake kimichezo ki fair play sio. Mlango umewekwa kuingilia timu huu hapo, wewe unapita mlango mwingine. Hilo ni kosa. Ni kosa tena kubwa. Na adhabu yake inatakiwa iwe kubwa. Kwa sababu unavunja geti. Sawa, geti wanasemaga wanatengeneza wenyewe. Lakini hatujui wanatengeneza kwa ubora ule ule uliotengenezwa wa uwanja au ndo inaenda tu kumvava kumvava. Sasa hao milioni 300, mtu mvunja geti, muingia mlango sio 300. Mchezaji sijui umempiga kiwiko mwenzio sijui, yani kwa makusudi kabisa, imezilika kwa makusudi, milioni 50. Uone kama manake ni kujanyoka. Tunanyoka ni.
Bwana, tumalizie na mchezo ambao umepigwa jana, mchezo wa timu ya Tanzania dhidi ya Liechtenstein, timu kutoka kule barani Ulaya. Sio timu, ni nchi kabisa ambayo timu yake ya taifa imecheza na timu yetu ya taifa kwa maana ya Taifa Stars, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Kigali Pele Stadium pale nchini Rwanda ndani ya jiji la Kigali, na mwisho wa siku Taifa Stars ikapoteza kwa bao 1-0. Lakini hiyo timu ya taifa ya Liechtenstein ina raia wachache sana, takribani raia 40,000 pekee, na ni nchi ambayo haina mafanikio makubwa kwenye UEFA Euro, kwa maana yale mashindano yanayofanyika barani Ulaya kwenye timu za taifa, lakini wala haina mafanikio yoyote kwenye kushiriki michuano ya kombe la dunia. Yaani haijawahi kufuzu UEFA Euro wala haijawahi kufuzu kombe la dunia, na Taifa Stars imeweza kupoteza kwa bao 1-0. Yapi maoni yako mara baada ya mchezo huo?
Kwa hiyo nataka kuniambia manake tumefungwa manake na kijiji. Maana tuseme manake hapa Magomeni hapa 40 hatujapita. Tumepita hapa. Yaani tumefungwa manake na watu ambao wako 40,000.
40,000 raia.
Si ndio raia hao 40,000? Yaani manake hata mtaa manake unatosha, tumefungwa na mtaa. Na isema nangu aibu kubwa sana timu ya taifa iseme. Yaani imeitia aibu. Mimi jana nimehuzunika sana kiukweli. Yaani nimehuzunika, wachezaji wametuaibisha, wachezaji wameliangusha taifa kwa kiasi kikubwa. Ile timu sio ya kutufunga sisi kiukweli. Wala sio timu ilikuwa sio ya kudraw nayo. Sio ya kutufunga wala kudraw nayo. Ile unapiga manake 3 4 5. Umeshaona? Sasa sielewi walikumbwa na kitu gani, sielewi shida ni nini mpaka imefikia kupoteza kwa timu kama ile ambayo kwenye renki tu ya FIFA yenyewe 200 sio na ngapi huko. Yaani manake yani tuseme manake hata kwenye sura ya dunia ile timu manake haipo. Ni aibu kubwa sana taifa hili limepata. Yaani watu milioni 60 tunaenda kufungwa na watu 40,000. Aisee, aibu sana.
Maanake umesikitika sana mzee wa kunyosha.
Vibaya vibaya sana. Yaani mimi jana nimehuzunika sana. Yaani nimehuzunika mpaka na machozi yani yalikuwa manake yananitoka nini. Siamini kwanza mpaka dakika 90 zile zinaisha siamini. Yaani kweli tumefungwa kweli na timu hii. Tumefungwa kweli. Kweli hapo nikasema kweli mpira shikamoo.
Mpira una maajabu yake.
Shikamoo. Shikamoo. Yaani mpira shikamoo.
Bwana, unatoa ujumbe gani kwa watazamaji wa Mnyasa Media lakini vile vile kwa wadau wa soka?
Kwa watazamaji wa Mnyasa Media, mimi nasema waendelee kufuatilia, chaneli yao pendwa. Mambo mazuri yanazidi kuendelea, habari mbalimbali zinazidi kupatikanika katika chaneli yao pendwa. Na kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla, jana ndo hivyo tumelala na viatu kwa timu ambayo ni watu 40,000 na wametulaza na viatu, wanaenda kujisifia ni kwao. Kwa hiyo tuiombee dua timu yetu.
Ndio Bedu. Bwana, shukrani sana.
Asante.